Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu ndugu mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza FM kusikiliza ujumbe wa Mtakatifu Gaspari siku ya leo, ikiwa leo tarehe 11 Julai. Ibada kwa damu takatifu inafanya malipizi kwa matukano mengi yanayofanyika dhidi yake katika nyakati zetu, na iwe sadaka kwa Baba Mtakatifu wa milele kwa wale wanaohitaji upatanisho kwa mastahili yake. Dhamiri za watu wengi ziweze kutakaswa tukifanya amani kwa njia ya damu takatifu. Tukithibitishwa kwa damu yake, tutaokolewa kutoka ghadhabu kwa njia yake. Ibada kwa damu takatifu inafanya malipizi kwa matukano mengi yanayofanyika dhidi yake katika nyakati zetu, na iwe sadaka kwa Baba Mtakatifu wa milele kwa wale wanaohitaji upatanisho kwa mastahili yake. Dhamiri za watu wengi ziweze kutakaswa tukifanya amani kwa njia ya damu takatifu. Tukithibitishwa kwa damu yake, tutaokolewa kutoka ghadhabu kwa njia yake. Ndugu mtazamaji wa Mwangaza Digital, nayo msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, katika ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari anatualika kufanya malipizi kwa Baba Mtakatifu wa milele kwa kufanya ibada kwa damu takatifu, na iwe kama sadaka kwa ajili ya upatanisho kwa mastahili yake. Damu anayozungumzia Mtakatifu Gaspari ni ile Bwana wetu Yesu Kristo aliyoitoa baada ya kuchomwa ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Rejea Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 34. Kwani tulipatanishwa sisi sote na Mungu katika mwili mmoja. Kwa msalaba wake tulipata amani ya nafsi, amani na jirani yetu na amani na mazingira yetu. Damu ya mwana kondoo ambaye ndiye Kristo ni kitovu ambacho Wakristo wa Kiyahudi na wa mataifa wanakusanyika pamoja kwa ajili ya Kristo ambaye ndiye chombo ambacho Mungu anafanya mapenzi yake. Yaani anachagua, anakomboa, anasamehe. Yaani kumbe mimi na wewe tumechaguliwa, mimi na wewe tumekombolewa, mimi na wewe tumesamehewa. Na anabariki na kutoa maisha mapya na kulijenga kanisa. Mungu ndiye mwanzilishi wa upatanisho wote wa kweli. Sisi tunashiriki katika ngazi ya upatanisho wa Mungu. Rejea waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 20. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi. Kwa vinywa vyetu twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo, mpatanishwe na Mungu. Tumepatanishwa na Mungu kupitia kifo cha mwanaye Bwana Yesu Kristo. Ni kwa njia ya damu ya Kristo tumepokea upatanisho. Kristo anafanyika kuwa mshenga mkuu kupitia damu yake azizi. Mwaliko wa kuleta amani kwa kuwapenda hata adui zetu na kuwaombea. Mungu ndiye anayepatanisha vitu vyote na watu wote, iwe mbinguni au duniani, katika Kristo. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 1 aya ya 20. Ili tuweze kuwa na dhamiri safi, lazima tutambue vilema vyetu ili tuweze kuvishinda. Mtakatifu Teresa wa Avila alibaini kilema tawala kinachompa huzuni, kinachomkosesha furaha ni uvuguvugu. Hiyo ndiyo silaha yake ya kwanza katika mapambano yake ya kiroho, na hivi kwa kutambua udhaifu wa dhamiri yake na kukwama, akahama kutoka uvuguvugu na kuwa mwenye bidii. Je, mimi na wewe tumetambua kilema kinachotuferisha? Mtume Paulo aliwahimiza Wakristo wa Roma kwa maneno haya: msilegee katika bidii, iweni na bidii katika roho zenu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya 11. Tunaye Roho Mtakatifu kupitia maombezi ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mtume hodari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwe na bidii kwa damu takatifu inayofanya malipizi ya dhambi zetu.
Itukuzwe damu ya Kristo! Aliyekuletea tafakari hii ni Frateri Moses Faustine Mitanda, frateri wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.